Leo nataka nikufundishe kitu kitakachokupa furaha kuliko kawaida. Furaha ya maisha yako ipo kwenye kupenda unakopendwa. Furaha ya maisha yako ipo kwenye kuamini kwamba utapendwa tu pale unapoanza kujipenda. Furaha ya maisha yako ipo kwenye kujiamini katika kila kitu, kwamba wewe una mamlaka ya kumiliki na kukubali kwamba wewe una maamuzi juu ya maisha yako. Kwa nini unamsubiri mpenzi wako aamue juu ya maisha yako? Yeye ndo aamue kwamba nakupenda au nakuchukia. Kwa nini wewe usiamue kwamba leo mimi najipenda hata kama nachukiwa, najikubali hata kama sikubariki, najithamini hata kama sithaminiki, najikubali? Nikiwa na maana gani? Sitengenezi mazingira ya kuanza kuwa ni mtu ambaye ni arrogant au ni mtu ambaye unawapuuza watu wengine au unawadharau watu wengine. Hapana. Ninachojaribu kusema ni kwamba kuna watu kwenye maisha wamekuondolea furaha, lakini furaha yako lazima iwepo tu. Maisha yako hapa duniani lazima ugundue kwamba Mungu alipokuumba ameweka thamani ndani yako, na anahitaji wewe usije ukapoteza furaha kwa sababu ya mwanadamu. Unapokubali kuamini kwamba wewe ni zaidi ya kitu chochote, hapo ndipo kila kitu chochote kitakuamini wewe. Nataka nikupe siri moja. Hebu angalia, ni mtu ambaye mwanzo alikupenda, alikuthamini, alikuamini, mlipendana, ukampa moyo wako, ukasema, oh my God, I give you my heart, I have given it to you. But unfortunately things changed. Kwa bahati mbaya mambo yakabadilika. Yanapobadilika, jitahidi kubadilika. Yanapokuwa yanasonga mbele, jitahidi kusonga mbele. Lakini kwenye system yote lazima uwe unajua kwamba hata mambo yakibadilika, mimi nitasimama na msimamo wangu, lazima niwe na furaha. Hiyo ndio njia pekee ya kuwa na furaha. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Wewe sasa hivi unapitia changamoto hiyo, lakini kuna watu leo wamekataliwa na wana watoto wachanga. Kuna watu leo wamekataliwa na wanabebeshwa mimba na leo wapo theater. Kuna watu leo wamekataliwa, wanapitia majanga makubwa ya kukosa hata hela ya kununua chakula, lakini bado wanaishi. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee hata kama umekataliwa. Maisha lazima yasonge mbele hata kama haupendwi. Maisha lazima yasonge mbele hata kama unaumizwa na kuonekana wewe si wa thamani. Watu wasiokuona wa thamani, wewe ukijiona wa thamani, wale watu hawana mamlaka. Ni kweli mmezoeana, ni kweli mlihisi mtaishi wote, mtazeeka wote, mtakufa wote, lakini mwenzako amekuwa msaliti, mwenzako hajaweza kutunza ile ahadi. Kwa hiyo kutotunza ahadi kwake kusije kukakunyima furaha, kwa sababu aliyekosa sio wewe, ni yeye. Yeyote aliyekosa makosa yatamrudia na kumwangamiza. Nataka nikwambie, yule unayemtesekea kwa sababu unaona amebadilisha ule mwelekeo ambao mlikuwa mmepanga, usihangaike naye, usisumbuke naye, mwombee baraka, mwombee amani, mwombee mafanikio. Ndipo unazidi kumchanganya akili na kushindwa kukuelewa wewe ni mtu wa aina gani. Mbona unamwombea furaha mtu aliyekutesa? Mbona unamwombea amani mtu aliyekuumiza? Hata kushangaa, kupitia kushangaa, ina maana kuna kitu kinaingia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo vita vyako sio kile unachopambana na mtu kuvutana naye mashati, ni kile unachokiamini ndani ya fikra zako na kukisimamia. Hicho ndo silaha ya kwenda kumwangamiza. Kwa hiyo silaha za maisha yetu hazipo kimwili, zipo kiroho. Nikiwa na maana gani? Lile wazo unaloliwaza ambalo si la kisasi juu ya mtu, lile ndo wazo la kisasi juu ya mtu. Wazo unaloliwaza la kisasi juu ya mtu ni kisasi juu yako. Hujanielewa kitu hapa, kuna kitu namaanisha. Unapomwazia mwenzako mabaya aliyekufanyia mabaya, wewe ndo mabaya yanakupata. Unapomwazia mema Na mazuri, mtu aliyekuumiza na kutesa, yale mabaya ndo yanampata, mema yanakurudia. Kwa hiyo kwa kila unachokitenda kwa mikono yako ndo kinachokurudia. Ndio maana mtu anayeacha lazima ateseke yeye, na yule aliyeachwa lazima afurahi. Lakini watu wengi tunapoachwa tunaanza kuteseka, na wakati tusingebidi kuteseka. Mtu anapokuacha amekuachia uhuru, amekuachia nafasi, amekuachia muda wa kufanya tathmini juu ya maisha yako na kuona ulikuwa unaelekea wapi. Je, maamuzi uliokuwa umeyachukua juu ya mtu ni sahihi? Kwa hiyo huo muda unaopewa usije ukautumia kulia, kuteseka, kuhangaika, bali kujifanyia tathmini juu ya wewe unataka kuwa nani, wakati gani, muda gani, saa ngapi, na unataka kubadili nini hapa duniani. Kumbuka, ukienda kule duniani hawatokuuliza wewe ulikuwa na mpenzi gani, watakuuliza wewe ulipokuja hapa duniani ulikuja kufanya nini, na je, ulichotumwa kukifanya kimetimia? Hawatokuuliza ulikuwa, kwa sababu kule hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna cha mme wala cha mke, hakuna cha mapenzi. Ulicho nacho kule ni kuambia kwamba wewe ulipotumwa hapa duniani ulifanya kitu gani ambacho kinatimiza mapenzi ya Mungu. Leo anza kubadilisha, ndugu yangu, mindset. Dunia hii mapenzi yanaonekana matamu kwa sababu yanaongozwa na hisia. Hisia ni za muda, lakini akili inadumu. Maamuzi sahihi ni yanadumu. Maamuzi ya hisia ni ya muda ambayo yanaweza kukuingiza kwenye moto na huku unauona. Leo usikubali kuteswa na hisia za muda mfupi, na wakati yule aliyekutesa atateseka mwenyewe na kukulilia. Anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Ndo njia pekee ya kupata chochote muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Naitwa Apostle. Nataka uchukue vitabu. Kuna vitabu vinne sasa viko sokoni. Vitabu hivi vimebadilisha maisha na historia ya watu wengi duniani. Mpaka leo watu, ndoa nyingi, mamilioni na mamilioni ya ndoa zimeokoka. Mamilioni mamilioni ya watu wamepata ndoa, uchumba umerejea, maisha yamekuwa mazuri. Na wewe leo ukitutafuta, ndugu yangu, maisha yako nakupa uhakika hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.